Pablo Mlatini kwenye macho yako sasa hivi kukuletea update mbalimbali kutoka mitandaoni kote ulimwenguni. Mtazamaji wa Timamu TV, inawezekana mapacha kwako sio wageni, ila leo hii nataka nikuletee kidogo mapacha ambao wana maajabu mengi sana wameyafanya kwenye dunia na wanaendelea kuyafanya kwa sababu bado wanaendelea kuishi. Hawa ni mapacha wawili wanaotokea nchini Marekani kwa mtu mzima Trump. Hawa ni mapacha wawili wa kike. Pacha wa kwanza anafahamika kwa jina la Brittany, pacha mwingine anafahamika kwa jina la Abigail aka Abby. Hawa ni mapacha ambao wamezaliwa mnamo mwaka 1990. Mapacha hawa kitaalamu wanajulikana kama co-joint twins, mtazamaji wa Timamu TV. Mapacha hawa bwana mtazamaji wanatumia mwili mmoja lakini vichwa viwili tofauti. Nataka nikwambie mtazamaji bwana, mapacha hawa walivyozaliwa tu walikutwa na mikono mitatu, lakini juhudi za madaktari waliweza kuwapigania na kufanikiwa kuwabakisha na mikono miwili kama binadamu wengine. Kitu kingine mtazamaji wa Timamu TV kwa mapacha hawa ni kwamba wanatumia mwili mmoja lakini wana mioyo miwili tofauti ndani ya mwili huo, lakini mioyo hiyo miwili inatumia mfumo mmoja wa damu. Na kitu kingine cha ajabu ambacho mapacha hawa wanacho ni wana figo tatu. Kiuhalisia walitakiwa na figo nne kwa sababu ni watu wawili, ila maajabu ya Mungu bwana, mapacha hawa wana figo tatu. Kikubwa ambacho kimekuwa story kinoma noma kipande kile pale cha Marekani kwa mtu mzima Trump ni kwamba mapacha hawa walifaulu mtihani wa uendeshaji wa gari, yaani inamaanisha walifanikiwa kupata leseni kupitia mafunzo ya uendeshaji wa gari. Na unaweza kwamba kina maswali ukajiuliza kwa jinsi gani wanaweza kuendesha gari wakati hawa watu wameungana. Maajabu ya Mungu bwana, kama ulikuwa hujui, Abby ambaye yuko upande wa kulia wakikaa kwenye siti ya dereva, yeye ana control vitu vyote ambavyo vinapatikana upande wa kulia, kama mfano indicator na vitu vingine. Ila kwa upande wa ushikaji steering wanashika wote wawili. Naendelea kukujuza mtazamaji wa Timamu TV kuhusu mapacha hao ambao wamekuwa kama wanafanya mambo ya ajabu hivi. Ila mnamo mwaka 2008 waliweza kuhitimu elimu yao ya high school. Waliendelea kusonga na masomo mpaka kufanikiwa kupata bachelor ya sanaa, yani Bachelor of Arts. Nataka nikwambie bwana mtazamaji, inawezekana kwako ukabaki na maswali ya watu wanakulaje, lakini ni kwamba iko hivi. Hawa watu wanakula chakula kila mtu anachokipenda yeye, kwa sababu wanatumia mwili mmoja na kila mtu ana kichwa chake na mdomo wake. Hivyo kama Brittany siku akijisikia kula ugali anakula ugali, na kama Abby akijisikia kula chips anakula chips. Ila muda mwingine kibinadamu wanakula vyakula ambavyo vinafanana. Iko hivi, tufuatilie Instagram, Facebook, Twitter, unasomeka kama Timamu TV. Usisahau kwenda YouTube kwenye channel yako ya kijanja kabisa. Nenda ka subscribe pale uwe wa kwanza kupata zile ambazo unastahili kuzipata.